Jamaa ananipa shavu sana. Namba zake za simu hizi hapa. We mpigie simu uulize habari ya movie, mahadi disk, nini kila kitu. Anakuambia yupo Kilimanjaro na tunakuahidi kukupa kilichokuwa kiko bora wakati wote na wakati uliokuwa sahihi. Da, ananipa shavu mjomba mbaya kabisa utakaoamini. Hii basi nakufanya wewe upate huduma hizi up to date na haraka zaidi. Lakini pamoja na hapo pia ukipata kama una issue fulani ya kuhusu habari ya mahadi diski external nini, aje muone huyu jamaa. Bidhaa zake ni OG, anauza kwa bei rahisi sana. Kama una shida na laptop, labda masuala huko chuoni, mashule, ana mzigo wa kutosha. Unaona mambo haya? Kwa hiyo kama una kijichuo hivi ambacho unataka kuchukua laptop, wanafunzi wanataka kuchukua kwa bei rahisi kidogo, vitu ambavyo ni OG. Unataka kutumia kompyuta labda makanisani, msikitini, wapi, mashuleni, ofisini, basi mchekini huyu jamaa hapa. Unaona mambo haya? Yeye anapatikana kwenye viunga vyote vya Motown Kilimanjaro. Kama unataka kuweka flash disk na memory card ofisini kwako, labda studio, stationery, ili upate faida, nunua bidhaa kwa huyu jamaa hapa, atakuuzia kwa bei ya jumla pamoja na reja reja. Anaitwa Baba Akram, namba zake za simu ziko kwenye tangazo ile hapa. Unaona mambo haya? Unamtwangia simu, alafu na isitoshe pia mnafanya biashara. Mahali kokote ulikokuwepo anakuambia kwamba amerudi kwenye game. Wale wote waliokuwa wamechukua bidhaa kwa mkali huyo hapa mtaalamu Baba Akram, nafikiri kwamba hawajajuta mpaka leo. Unaona mambo haya? Sio unafanya biashara na mtu leo, basi kesho ukipata shida na kugeuka na kuambia bwana yo sijui nini, huyu jamaa hanaga hizo. Unaona mambo hayo? Huyu ni mtu wa Mungu. Na pia ni muuzaji wa movie zetu zote kwa bei ya jumla na rejareja. Kwa hiyo wewe unapokuwepo hapo Kilimanjaro, una flash yako labda unataka kwenda kuchukua movie, uliza ofisini kwa Baba Akram. Mzigo wa jumla pamoja na rejareja upo kwa bei ambayo ni bei ya nyanya. Unaona mambo hayo? Huyo ni Baba Akram kwenye viunga vyote vya Motown Kilimanjaro. Watu wengi sana wanamtambua huyu jamaa, sio mgumu sana kufika ofisini kwake. Karibu, mnakaribishwa wote. Unaona mambo hayo? Namba 39, picha yetu safi, wanaita Twins Love. Sauti ya mkali mtaalamu DJM na kula shavu kwa mjomba huyo mbaya kabisa utakaoamini. Bata za kufa mtu wewe utaki. Pigia namba za simu hizi hapa. Oh, ho.
我也错怪。
你知道就好了。
Dada roho yake na muuma mbaya. Unaona mambo haya? Nataka nikujulishe kwamba kupata movie hii wale wateja online, na kama una matangazo pia ya biashara ni 0678 095 458. Siku zote nimekuwa nikikuambia hivyo ili ndugu yangu kwamba usikwame. Umeona mambo haya? Kwa hiyo nafikiri kwamba ni babu kubwa sana kwa 0678 095 458. Basi hapo tuko up to date kwa sababu tunafanya kazi. Hatufanyi fanyi tu. Nafikiri kwamba unalitambua hilo. Kwa hiyo kama uko na simu yako unataka hii movie, WhatsApp pale tunaweza kukutumia tu kwa njia ya Telegram, kwa njia ya WhatsApp, basi mambo yanakuwa yako sawa. Umeona mambo, karibu sana.
骂到我了。
Haya ni matukio ambayo tayari kabisa tumeshaona.
我能搞定
Binti anasema ndio nafasi nzuri.
Peter，一定会对我刮目相看的。
Peter akikwama kwake ndo anaonyesha upendo kwa Udem. Kwa Udem sidhani kwamba atakuwa uko tayari kumfanyia chochote Peter kwa msaada, bali labda ajinasue mwenyewe kijanja, lakini akigundua nashindwa kujua kwamba ni vipi. Nimesema bado narudia, namba za simu ni 0678 095 458, kwa sababu watu wanaandikaga za kwao, lakini hizo nilizokuwa nimekutajia basi hapo ndo utakuwa umefika kwa DJM. Mwana mambo. Mama na bonge la surprise. Works of A.
好想你，好想我。哎，你有没有想我啊？
Nimekumisi kweli kweli.
也想玩也想，
Nimekumisi muda wote. Dada ndo alimleta aje amsalimie mamake.
时间
Hasa kwa nini ukuwa na muda hata kunipigia simu kama unakuja?
这样说。
Fayana aliniambia kwamba kwanza kwa nini hukunipigia simu muda wote? Yeye akasema Fayana hakutaka apige simu. Huku akija huku anamtaja ule binti Ujiji jina lake. Kwa sababu anaweza kufanya yani simu zinaweza kusanua dili kwamba wampanga dili fulani.
然后又煮四物汤，走，趁热喝了，快点。
Basi amemtengenezea siu supu. Hiyo ni supu ya kunguru. Wewe utaki. Mbona supu ya kunguru? Imewekwa pamoja na dawa za mitishamba. Asemekana ni nzuri ukinywa wa moto kwa sababu mwili utachangamka. Mazingira ambayo ulikuwa kabla, lakini mama bado sijaongea na wewe.
会边吃边聊啊，来。
Akaambia huwezi kuongea na mimi wakati wa kula, wewe kula kwanza. Binti anajisikia.
飞扬呢？
Feyani uko wapi?
飞扬，
Yaani anaona kama vile naye angekuwa na familia yake maskini Mungu, lakini mama yake tayari alishakufa. Maskini Mungu, na babake ndo kama hivyo. Hatukujua yule bwana alikuwa amebadilisha surgery akasema ni babake. Oh, sijui naye alikuwa na binti yake. Kule bado tutapitia. Kwa hiyo utajua, kwa hiyo usiulize swali, si tuangalie picha. Umesikia eh? Kunywa ni moto. Pamoja na kwamba harufu ya dawa za mitishamba ni kali, lakini unatakiwa kunywa kwa sababu ni nzuri sana.
不知道我要回来。
Wewe ukujua kwamba mama anarudi. Ilikuwaje ukanipikia hii supu ukaiandaa? Ah.
哦，我是飞扬跟你说你是租给飞扬，
Nimeshajua. Fea lazima atakuwa amekuambia.
对不对？
Alafu anashare bakuli moja.
错。
Anashare mabakuli akaambia unajilazi wewe. Acha kuwa msumbufu hivyo.
完了还为这个吃。
Wewe umekunywa ngapi ukiwa tangu mdogo? Unamwonea jilazi mwenzako anakunywa.
你女儿现在也很
Vipi, acha kumfagilia sana Feyan.
去搞定那个丽莎，
Kama isingelikuwa mimi, basi habari yake huko kwa ingekuwa imeshaisha. Mimi nimewakonvince yule jamaa mpaka wanataka kununua ule mjengo. Hivi ni kweli? Akamwambia ndio.
真的帮了大忙，立了大功，真不晓得他是怎么做到的。
Jamaa anaambia kwamba binti amefanya mambo makubwa, kazi kubwa.
很多忙。
Akaambia usijali. Yeye sio kazi yake bali hii hirizi aliyokuwa amempa, hapo ndo shida.
这个啊，哦，钱
Ndani yake kuna coin ambayo aliitumia ndo mipango ikakaa iko sawa.
对，
Alirusha juu, kwa hiyo alipoongea tu kwa yule binti akakubali. Mama alipokuwa ameshika hii shilingi, unakumbuka mwanzoni huyu mama alirusha shilingi?
我也不
Akamuuliza, wewe binti ulipatia wapi?
哪里。
Akamwambia mimi sijui wazazi wangu walipatia wapi, lakini kwamba waliachia wakasema kwamba hii itanilinda. Huyu mama aliitumia mwanzoni akiwa anasemea kichwani kwamba aliirusha ili aondoke na mtoto yupi kati ya watoto wake wawili ambao ni mapacha. Umeona mambo hayo?
他不是保佑，他是我心底的。
Anasema hii sio ulinzi, hii ni maumivu wa kwenye moyo wangu aliyoniforce mimi kufanya maamuzi ya kumwacha binti yangu mwenyewe wa ukweli. Ina maana kwamba huyu sasa ndiye wa kwangu. Mama ndo anakuja kupata udhibitisho kwamba huyu ni binti yake.
你们怎样啊？
Mama uko okay? Roho yake mpaka ikashtuka. Akajua huyu naye ni wa kwake. Akamwambia bwana, mimi nimechoka tu. Anamwangalia huyu binti. Hakumwambia kwamba yeye ni mamake mzazi, alimchagua yeye. Hiyo shilingi ilifanya maamuzi akamwacha yeye kwa watu wengine.
还是要帮我们？
Mama, unajua unaniogopesha.
对，我去把汤热热给你喝吼。
Ngoja nikuletee supu.
你先靠着我，靠着我休息一下。
Akaambia hebu tulia hapa, pumzika. Binti watu maskini, Mungu hajui kwamba huyu ni mamake mzazi, na mambo siku akijua sijui itakuwaje. Sasa mama akajiuliza swali kichwani kwake.
如果你知道我是一个狠心的妈妈，
Yaani kama ungelijua kwamba mimi ni mama mkatili kiasi cha namna hiyo, sijui kwamba ungelithubutu kunitreat au kunikumbatia hata kusogelea na kunihagi kiasi cha namna hii.
对我吗？
Yaani akiongea tu akaropoka kwa binti italeta tabu. Akiangalia shilingi ndio ilimkumbusha kila kitu maskini Mungu. Lakini akadai kichwani kwake mpaka dakika mwisho kwamba binti yangu umerudi. Aisee. Kweli damu ni nzito kuliko mbege, Wachaga wanajua. Binti mama sasa mpata uhakika binti yake karudi. Sasa mwanzoni mwanzoni alikuwa hajapatapata ka uhakika, nafikiri ni kitu ambacho kidogo tulipishana kama unakumbuka. Lakini sasa uhakika amepata, moto ndo unawaka. Hawa wanasherehekea sasa ushindi kwamba sasa hivi ndo kabisa binti na majukumu yote atakuwa nayo kwa sababu ile mipango inafanikiwa.
妈的，喝酒，你还是来段助兴吧。
Huo mpango wa mauzo ukifanikiwa, kila kitu huko kitakuwa kiko sawa. Pazi
飞扬长得正，头脑两三就搞定那个口齿不清的彼得潘，还有那个爱耍帅又不正的莎莎，凭什么跟我们？
wafanya sherehe. Sasa wanafanya sherehe, wanapiga hesabu ya kumtoa Upita.
你有个臭说你啊，太阳，恭喜啦！
Unaona
我们 IS
wanamshukuru na kumpa congratulation, hongera binti. Wanatakiwa wamchomoe kabisa Upita, aondoke aende akae kama kina Kajambanani huko kwao. Umeona mambo hayo? Maanake bado mbishe zinaendelea.
窓を開けて。
Huyu binti bado ukweli hajamwambia mtu mwingine, ni siri. Enda ikawa hiyo siri yake ni ya kwake yeye pamoja na ule mama na huyu binti ambaye anakwenda kwa niaba yake. Hawa wengine wote basi hawajui chochote. Siku wakija kujua itakuwaje? Wala kunywa bia. Basi huu ni muda maalum, watu wanatakiwa kumpa cheers huyo ambaye ni CEO.
全部人敬飞扬一杯。
Akamwambia simwambie CEO, manake anakataa kwamba yeye sio mkurugenzi. Unaona mambo haya? Mkurugenzi mtendaji wa hiyo kampuni, sawa eh? Kwa sababu huku sio kazini, huku anatakiwa kumuita Feiyan.
市长已经回来了。
Anaambia CEO amerudi.
对对对，连气质也回。
Amerudi.
有吗？
当然有啊，他现在就像是当初在 party 上那。
Alikuwa kama prince kule kwenye sherehe siku ile.
啊，有。
Walimuonaga kule kwenye sherehe, alikuwa kama prince siku ile wale alikuwa kwenda kupika, lakini wakashindwa kujua kumbe sio huyu, alikuwa ni huyo tu aliyekuwa amenyamaza. Naye mwenyewe anajua kwa sababu ni siri. Haitaki mtu ajue kitu ambacho ni muhimu.
杀的董事，
Wewe ndio famosa CEO.
一切任何事情都在你的。
Yaani nguvu zote za ile kampuni ziko kwako.
我要把那个。
Wewe ndio mwenye nguvu. Anaambia nitamtoa huyo mshenzi Peter, atamchomoa Peter ananuka. Alafu mwingine atakayempa nafasi ya umeneja baada ya kumtoa Peter akamchagua Mezili.
对啊，
Ndio maamuzi yangu mimi, si ndio CEO.
明智的选择。
Chaguo uzuri, mimi nitakambiwa kwamba manager director basi atakuwa ni huyo jamaa. Wakamfagilia, anambia ise hongera manager, utachukua nafasi ya bwana Peter. Subirini. Alafu bado nataka nitangaze hivi.
小凤呢？
Sasa Kisofe atakuwa private assistant wangu.
助理。
Huyo sasa mwenzake huyo binti aliyempa kazi. Alafu huyu baby na Ksho
小陈，小那个 part time，
Kshocheni yuko wapi? Kuna mahali anafanyaga kazi jioni.
没关系，以后芭比跟小婵就当我的。
Kshocheni, babi wote kwa pamoja. Ndio kama hivyo. Watakuwa stylist. Unaona maji pamoja na pazi hapo baadaye. Kama kukiwa kuna sherehe kubwa au party yote, ni juu yenu nyie, mtakuwa mnahusika kuandaa kila kitu. Watu na vyeo wanapewa. Umeona mambo haya? Haya, akasema Wexia. Ile anamsema kuna kitu uliona hapa. Binti akachukua pombe wakakutana mikono huyo pamoja na jamaa. Binti huyu mwingine ameona ile mikono ilivyogusana, roho yake ikashtuka kwa sababu anajua siri. Akakaa kama mwashakunywa pombe, mimi sijui. Haya mapenzi atakuja kuleta tabu. Ilikuwa namba 39 eh? Basi twende tukamalizia 40 ili tutafute 41. Tunakwenda kuangalia episodi 40. Hiyo ilikuwa 39. Karibu. Namba zangu za simu 0678 095 458. Usiteseke, karibu.